Unapanda boti sasa hivi unaenda visiwani Zanzibar, una lipi la kumweleza Feisal Salum Zanzibar Finest kama ushauri au neno siha kutoka kwako
Sipandi. Kwa mtazamo upi, kwamba kwa hili sakata au kwa kitu gani?
kwa hili sasa?
Kwa sababu hii sakata automatically limekwisha isha.
Ya sasa yale maisha mapya.
Well, mimi ni mshauri tu kwa sababu bado ni kijana mdogo, hana kazi nyingine zaidi ya mpira wa miguu, na mpira wa miguu una time frame. Kuna muda utacheza, utakuwa kwenye piki, alafu baadaye utashuka, utakuwa mchezaji wa kawaida. So pamoja kwamba anahitaji pesa kwa muda mfupi, lakini sisi tunaamini kwenye process. Hela ipo tu brother, na haijawahi kumtosha mwanadamu yoyote. Hela imeshawahi kusaliti watu wengi sana. Hela imewahi kumsaliti Yesu, nafahamu. Samson na Delila kama unakumbuka. Yote ni fedha, ulaghai, umeelewa? So anatakiwa ajue kwamba sasa hivi wanaomshauri wengi nao wanaangalia kile atakachokipata yeye na wao pia wanufaike. Of course, kiwango ambacho alichokuwa nakipata Yanga, kwa maana ile stake yake kwa yeye, kwa mujibu wake alikuwa anaiona ndogo, lakini ndio stake iliyokuwa kwenye mkataba. Alikuwa na uwezo wa kutafuta wadau na kwenda kuzungumza na viongozi wa Yanga. Na viongozi wa Yanga walishasema tuko tayari kumsikiliza, anataka nini, tumuongeze kitu gani kulingana na kile ambacho anadeliver. Mimi naamini viongozi wa Yanga ni wanabusara sana, wangeweza kumsikiza na naamini wangeweza kufikia mwafaka, ingawa sio kwa kiwango kile ambacho yeye anakuwa anakitaka, lakini angeweza walau kuona utofauti, umeelewa? Sasa hii kutaka kwamba mimi sitaki kabisa, unasusa. Mimi na mifano mingi sana ya kwanza nimewahi kufundishwa kwamba binadamu huwa haunyei kambi. Unaelewa? Haunyei kambi. Hata wewe kwenye hichi kituo unachofanyia kazi, siku ambayo utakaofikiria kuondoka, haupaswi kuondoka kwa ubaya, kwa sababu maisha yanakupanda na kushuka. Kuna leo na kesho. Unaweza ukaenda pia hela ukaiona ndogo huko unakoenda, ukaenda sehemu nyingine pia ukaiona ndogo, baadaye zile hela zikaisha, ukatamani kurudi ile sehemu ambayo ilikukuza. Mchezaji unapofanya vizuri, usiamini kwamba ni uwezo wako peke yako. Wapo watu wengi wanakuombea kutokana na kufanya kwako vizuri. Wale watu waliokuwa wanakuombea, kesho unaondoka kwa nyodo, kwa majigambo, wanaweza wakaomba tena vingine, ikawa tena shida kwako. Si umeelewa? So yule ni kijana, anatakiwa afikirie ni kweli wote tunatafuta pesa, tunatafuta tuwe na maisha yaliyokuwa bora, lakini ni lazima tuende kwenye utaratibu ambao hata Mwenyezi Mungu ndio ameuweka. Wanasema lazima tuheshimu mamlaka, ndio vitabu vya Mungu vinavyosema. Mamlaka ndio hizo ambazo zinatuwekea utaratibu, mikataba, tunakwenda tunasaini wenyewe, baadaye unaona mkataba kama kifungo. Next time wawe makini tu kwamba mtu anapokuja kukushauri ujue ushauri huu una uchujaji. Umeelewa? Sasa mwingine anaweza akakushauri afu akakuingiza pabaya. Kama saizi unaona shtaka limeenda huko, limerudi, bado anaambiwa wewe ni mchezaji halali wa timu fulani. Sasa ile timu ikiamua ikasema bwana, kwa hizi siku ambazo haukuonekana kwenye kituo changu cha kazi, nikikuchukulia hatua za kinidhamu itakuwaje? Kwa hayo ni mambo ambayo sisi kama vijana, kwa sababu bado safari zetu ni ndefu za kutafuta, tunatakiwa tuwe makini hasa katika masuala ya maamuzi ya mambo makubwa. Tusikubali kukurupuka tu. Hela ipo, hatukatai. Kila mtu anatafuta hela, lakini unaiendeaje? Unaiendeaje hela? Unajua kuna kutaka hela nyingi kwa muda mfupi, alafu kuna kutaka hela ya kawaida kwa muda mrefu. Ni wewe unaamua. Kwa hiyo alitaka hela nyingi afu liwalo na liwe. Lakini kumbuka kwamba wewe ni mchezaji wa timu ya taifa. Taifa linakutegemea. Taifa limekutegemea, limekuona ukiwa Yanga. Kwa Yanga hawezi kubali uende kwenye sehemu zingine ukaharibikiwa. Wanataka wakupeleke sehemu ambayo wanakuweka sehemu ambayo hata wewe baadaye ukikaa unaishukuru Yanga kwa kuniweka hii sehemu. Mbona zinakuja ofa nyingi pale, wachezaji wanaletewa ofa, bwana wewe aende wapi, aende wapi, aende wapi. Ni kuwa na subira tu. Siamini kama angeamua kuwafuata viongozi na kuzungumza nao kwa mara ya mwisho au mara kwa mara kwa kutumia watu wakubwa.
Binafsi wewe bado unamhitaji Feisal avae jezi ya wananchi?
Mimi bwana ni mwanachama Mwanachama siku zote huwa anasimama na viongozi. Watakachosema viongozi, mimi ndio msimamo wangu upo hapo.
Umo umo.
Kwa hiyo kama wao wanamuhitaji na mimi nitasimama nao, kama hawamuhitaji na mimi nasimama nao, kwa sababu mimi naamini kwamba kila mchezaji wa Yanga atapita.
Yes.
Ila mwanachama mimi nitaendelea kuwepo. Kwa hiyo mimi sitaki ni hukumu kusema kwamba namuhitaji au simuhitaji.
Wewe
Ila isipokuwa kwa hivi sasa vinavyoendelea, na kwa kuwa mwenyewe ameshasema wazi kwamba wanasema ana furaha ya kucheza pale, basi kama kuna timu inamtaka si aende, si tayari huku hukumu ishatoka, aende pale mezani. Kwa sababu akisema aende kasi watareview kesi ya huku, watareview mikataba. Kasi hamna kusikiza mdomo, wana review mkataba unasemaje, si umenielewa? Hivyo vingine vile utakavyoongea uwe na ushahidi navyo. Wakirudi na hukumu utapigwa faini ambayo sasa itakuwa kama unaonewa. Sasa isifike huko, yule bado kijana. Cha kufanya ni kwamba aangalie kama hataki kucheza Yanga, aongee na viongozi, wailete hiyo timu inayomtaka, wakae mezani, auzwe aende. Issue hapa tunachopigania sisi cha kwanza ilikuwa kutengeneza heshima, kwamba isionekane kama taasisi kubwa kama Yanga mchezaji anaweza kaondoka tu kwa kuamua. Kwa hiyo leo Mayele akiamua aondoke tu kwa sababu mkataba una sehemu kipengele kinasema ukiwa na hela uvunje. Ronaldo leo kasajiliwa pale, mtu anaweza akamtukana akaamua tu navunja mkataba naondoka.
Ndio. Anajivunjia huyo
Messi avunje mkataba aondoke. Hizi timu zingeshindwa kumiliki hawa wachezaji, sababu kuna wachezaji wana fedha kuliko mkataba. Kuna wachezaji wana uwezo wa kumiliki vilabu.
kabisa.
Umeelewa? Sasa heshima hiyo inapatikana vipi? Ndiyo miongoni mwa kupigania haki hiyo. Kwa uzuri tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba heshima imerudi. Hata mchezaji mwingine atakapofikiria sasa kuondoka kwa kutaka kuvunja mkataba, ataona njia sahihi ni ipi. Hii inakuwa kama funzo. Kwa Feisal imekuwa kama sehemu ya kutoa elimu kwa watu kwamba ukitaka kuvunja mkataba lazima ufuate utaratibu. Ukienda kiuni kitakuharibikia mbele.